Nadhani vijana wanachohitaji kwa kweli sio mtaji wa fedha sana, sababu fedha ni matokeo. Mtaji mkubwa ambao vijana wanahitaji sasa hivi ni mawazo, na waje na mawazo ambayo yanaweza kufanyiwa kazi. Waje na mawazo ambayo wao wenyewe wameyajaribisha. Kwa mfano kama umejaribu kufanya kitu alafu ukaona kama vile kinaweza kutengenezeka, sasa hapo ndio unakuja na wazo ambalo tunaweza kulifanyia kazi. Tunaweza kukuita tukazungumza, tukaelewa huyu mtu ana kitu cha kuleta. Lakini sasa hivi vijana wamejikita kwenye kulalamika, vijana wamejikita kwenye siasa, wametekwa na vyama vya siasa. Ukiingia mitandaoni ni watu wanatukanana na nini, tunapoteza nguvu. Mtakuja kujuta, yani ukianza kufikia umri wa utu uzima, unaona jinsi ulivyopoteza muda wako kufanya mambo ya ovyo. Utajisikitikia sana na hakutakuwa na muda wa kurekebisha. Kwa mimi naombe vijana, jikiteni kwenye ubunifu wa vitu ambavyo tunavihitaji kama taifa, tunavihitaji kujenga umoja wetu, tunahitaji kujenga uchumi wetu, tunahitaji kulinda rasilimali zetu, tunahitaji kuhakikisha kwamba kweli zinatufaidisha, na mambo yote ambayo nyinyi mnataka kuyaona kwenye maisha yenu, yale mazuri, yale mabaya waacheni wenyewe kama wapo wenyewe ambao wanayamiliki. Na ninyi mkipungua kwenye nini mikusanyiko ya mambo mabaya, mambo hasi, Nyinyi mkijitoa vijana, haya mambo yatakufa moja kwa moja kwa sababu yatakosa wateja.